Hey, mambo vipi mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu sana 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 katika channel yako unayopenda ya YouTube channel ambayo ni BMTV Tanzania. Hapa ni sehemu pekee ambapo unaweza ukacheki interviews za watu maarufu na wale ambao tunaamini watakuja kuwa maarufu. Lakini leo nimetembelewa na Mr. Nathan Wami au vipi? Ana mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini sasa yeye ndo atakayekuwa main speaker kwa sababu tunaamini yeye ndo mwenye madini mengi ambayo inabidi atujuze. Inabidi na wewe pia mtazamaji wa BMTV ulifahamu hilo. Kwa hiyo tutapiga naye story mbili tatu hapa. Cha msingi usiondoke, baki hapo hapo. Mimi naitwa Patrick Zakaria aka Pavic Party. Kingine unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama BMTV Tanzania. Lakini pia usikose kutucheki ama kupata taarifa mbalimbali za moto kabisa kupitia website yetu ambayo ni www.bmtvtanzania.com.
Ndugu mtangazaji, kwanza ninashukuru kwa kunipa fursa hii ya leo, kwa sababu ni katika watu ambao wamewahi kunihoji, nafikiri wewe utakuwa mtu wa pili, na hii BMT
BMTV Tanzania.
Tanzania mtakuwa watu wa pili.
Okay.
Mara nyingi nimekuwa watu wengi hawanitambui kwa sura, ila wanatambua jina.
Yes. Okay. Mr. Nathan Wami, nataka tufahamu background yako ipoje?
Mimi ukweli kwamba mwaka 2003 ndo nilianza upromota wa muziki wa Injili, na nikiwa nimeanza na Rose Muhando, baadaye wakafata kadha wa kadha katika kupromote muziki wa Injili.
Okay.
Hivyo katika kupromote muziki wa Injili Mungu amenitendea mengi sana makubwa, mpaka unapoona inafika huu mwaka 2017.
Okay.
Na huu mwaka 2017 Mungu amenipa mwimbaji mwingine wa Injili.
Nice.
Na mwimbaji huyu ukweli ni chipukizi, lakini ni mwimbaji ambaye ana talent kubwa sana, na nafikiri hapo mbeleni watu watamjua vizuri zaidi.
Okay. Sawa sawa.
Na huyo mwimbaji mara nyingi nimeanza naye, hasa albamu ambayo nimeanza naye inaitwa Kidomodomo.
I say kama ulivyosikia bana, mmoja kati ya watu ambao maarufu sana katika muziki wa Injili akiwemo Rose Muhando amepitia hapa kwa Mr. Nathan. Can you imagine? Rose Muhando ana historia, historia yake ni ndefu kidogo, lakini Mr. Nathan amejaribu kuzungumzia kuhusiana na Rose Muhando kwamba yeye ni mtu ambaye alimtoa from nothing to something, umeona. Lakini pia ameendelea zaidi katika kupromote mziki wa Injili na sasa hivi ana project nyingine mpya inayokuja ambayo ni ya msichana mmoja hivi anaitwa Oliver Wema au vipi? Oliver Wema ni msichana ambaye sasa hivi ni upcoming artist kupitia nyimbo za Injili. Kwa hiyo huyu anakuja kwa kasi sana. Natumaini utakuja kumuona na alishafanya ngoma kadhaa hivi. Ila Mr. Nathan ana mambo mengi zaidi ya kutujuza kuhusiana na Rose Muhando. Hebu tupe kidogo historia ya Rose Muhando ipoje Rose Muhando?
Okay, Rose Muhando ukweli kwamba nilianza naye toka mwaka 2002. Na baada ya kuanza naye mwaka 2002, hapo kabla hajakuwa Rose Muhando kujulikana, karibu miaka kama miwili au mitatu tulikuwa naye tukifanya naye kazi, tukienda vijijini, tukienda wapi, lakini kabisa kabisa amekuja kujulikana vizuri nilipotoa albamu yake ya Uwe Macho mwaka 2004.
Yeah. Yes.
Hapo ndo Rose Muhando alipoweza kujulikana, na nimefanya naye kazi albamu zipatazo, moja inaitwa Jipange Sawasawa, alafu nikafanya naye albamu inaitwa Utamu wa Yesu, alafu nikafanya naye albamu inaitwa ya Christmas.
Yeah. Yes.
Na baada ya Christmas na moja nilifanya inaitwa Mungu Anacheka. Kwa ni album kama tano ambazo zimepita mikononi mwangu.
Aisee, hongera sana.
Nashukuru kwa hilo, ila namshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa akiniwezesha.
Okay. Yeah.
Pia nimefanya na waimbaji wengi wengi ambao nimekuwa nikiwasaidia kuwapromote. Lakini kwa sasa nimepata huyu mwimbaji mwingine chipukizi ambaye anaitwa Oliver Wema, ambaye tumeanza na albamu yake ya Kidomodomo, na sasa hivi tunataka kutoa albamu yake mpya, na ni video DVD ambayo inaitwa Hangilema.
Oliver Wema, sawa sawa. Okay. Hangirema. Okay.
Bracket inaitwa Hayawe Hayawe.
Okay, nishakupata. Kwa hiyo inaitwa Hangirema au jina lingine linaitwa Hayawe Hayawe.
Hayawe Hayawe.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, nadhani huyu dada kwa jinsi ukimuona unaweza ukasema labda Rose Muhando mpya.
Yeah. Of course yuko vizuri.
wa mwaka wa 2017.
Yeah.
Ni kwa sababu ana talent kama Rose Muhando, na hata Rose Muhando mwenyewe ameshakaa naye akamuona huyu anafaa kushika hii nafasi.
Okay. Sasa tuzungumzie huyu Oliver Wema. Huyu naye ilikuwaje?
Ndio. Huyu Oliver Wema, kwa sababu unajua mimi waimbaji wengi si kwa nawapata kwamba huwa nawatafuta. Ni ile tu Mungu ananishushia mtu, anakuja, unashangaa huyo mtu ametokea na anakuja kwako na mnaweza ukaongea naye na ukamuona kwamba ana kipawa hichi.
Lakini pia usikose kutucheki kupitia Instagram, Facebook ama Twitter, tunafahamika kama BMTV Tanzania. Lakini pia usikose kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni BMTV Tanzania. Kitu kingine pia unaweza kupata habari hoti zile za moto kupitia website yetu ambayo ni www.bmtvtanzania.com. Mimi naitwa Patrick Zakaria. Tuanze short break. Enjoy. Mr. Nathan, nafikiri umefanya kazi kubwa sana yani mpaka unaupromote huu muziki wa injili kufikia hatua hii. Of course unahitaji pongezi sana sana sana, na nimeona ukimanage baadhi ya nyimbo za hawa wasanii ambao ni Oliver pamoja na huyu Rose Muhando, umeona. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Mungu akubariki sana. Lakini kitu cha mwisho kabisa, kwa vile tunaelekea mwishoni, ningependa tufahamu kitu ambacho tutarajie nini mashabiki wa BMTV pale watarajie kitu gani kutoka?
Mashabiki wa BMTV, kwanza nashukuru BMTV maana naona wanafanya vitu ambavyo vinaeleweka, na kwa sababu wanafanya vitu vinaeleweka, na mimi kuna vitu ambavyo vinakuja vipya baada ya Hangirema, kama moto ni ule ule, na watarajie kupata vitu vikubwa kupitia hapa hapa BMT.
Yes. Yeah. Okay. Oh, okay, safi sana.
Hapa hapa BMT.
I say ni jambo zuri sana of course.
Hiyo
Kwa hiyo usiondoke, unaambiwa usiondoke, chill hapo hapo BMTV Tanzania ndo ambapo unaweza kupata interviews zile exclusive interviews kama tulivyofanya hapa na mzee Nathan Wami, au vipi? Cha msingi tunaelekea short break, lakini before tujaenda short break, naomba ufahamu kwamba hii ni BMTV Tanzania, lakini pia unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama BMTV Tanzania. Lakini pia kwa habari motomoto kemkemu, usikose kutucheki kupitia website yetu ambayo ni www.bmtvtanzania.com. Mr. Nathan, neno la mwisho ambalo ungependa kushare na watazamaji?
neno langu la mwisho, namshukuru sana Mungu kwa sababu mtu huwezi kujua Mungu amekupangia nini. Hivyo Mungu alichonipangia ni kipawa ambacho amenipa cha kuwapromote wanamuziki wa Injili. Hilo narudisha sifa na utukufu kwake. Na ukweli kabisa ndio maana hata kuna wimbo wa Oliver ambao upo kwenye hiyo album mimi naupenda, ambao ukiuona na wewe utakubali, unaitwa Wewe ni Mungu. Basi ndugu mtangazaji, hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda.
Basi mimi nikushukuru sana kuwepo kwenye interview mzee wangu. Karibu sana BMTV.
Basi mimi nashukuru na nakaribisha kule pamoja na BMT nzima ije Dodoma, maana mimi nakaa Dodoma na hata huyo Oliver Wema anatoka Dodoma.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo wasanii wengi wanaotoka Dodoma wa Injili wanajua. Kwa hiyo wakati wote karibu pale Dodoma.
Okay. I say si tushakaribia sana. Karibu sana BMTV, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante sana.